Haya, kwa jina mimi naitwa Crispin Matthew Luanda, kaimu mkurugenzi wa usimamizi wa biashara, Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania. Tuko hapa leo tuna semina kabla ya maonyesho kwa washiriki wa maonyesho. Nia ya semina hii ni kuwapa uelewa washiriki juu ya taratibu, kanuni na sheria za maonyesho pamoja na jinsi gani wafanye biashara zao kwa matarajio kwamba baada ya kutoka hapa wapate manufaa ya maonyesho haya, kwa maana ya kibiashara, kujitangaza kibiashara, lakini pia kupata kipato, kushamilisha biashara zao, kuzikuza kwa maana ya mitaji, faida ya kifedha, lakini faida pia ya utaalamu wa biashara, lakini pia na kupata connection kwa maana mahusiano na wafanyabiashara wengine wa ndani na nje. Hii ndio nia yetu ya leo. Mafunzo yatakuwa siku moja ya leo na kutakuwa na mada mbalimbali kutoka kwenye taasisi wezeshi ambazo mbali ya TANTRADE, lakini tuna watu polisi, wahamiaji ambao watatoa mada mbalimbali ambazo zinalenga katika ustawi wa biashara wa washiriki wetu. Kwanza maonyesho tunatarajia kuyaanza tarehe 28 na ufunguzi rasmi utakuwa tarehe 3 mwezi wa 7. Washiriki mpaka sasa kuna baadhi wanaendelea, lakini kwa nchi ambazo zinashiriki kutoka nje ziko takriban 26. Na washiriki wanakaribia karibu 3,000, na tunatarajia kuwa na watazamaji au watakaoingia kwenye maonyesho tunakadiria kati ya 300,000 mpaka 400,000 kwa mwaka huu, ingawa inaweza ikazidi kwa sababu kutokana na maboresho mbalimbali. Kwa hiyo na tuna matumaini kwamba mwaka huu washiriki katika nyanja mbalimbali wataongezeka kulinganisha na mwaka jana kutokana na hamasa mbalimbali ambayo inafanyika na maboresho ambayo yanafanyika. Tuna maboresho kadhaa ambayo kama ukienda kwenye maeneo kwa mfano ya kule kwenye matenti tumeyaboresha. Kuna kumbi za kisasa kabisa, prefab zile za kisasa kabisa na mpya. Kwa hiyo kila mtu, hakuna tena upungufu wa prefab, kila mmoja, kila mshiriki ataweka biashara yake kwenye mazingira yale ambayo yanahitakiwa kwenye viwango vile vya kimataifa. Haya maonyesho 48 sasa tofauti yupo una tofautiana kuanzia toka mwanzo mpaka sasa. Miaka ya nyuma kabisa, kama kwa wale ambao walishawahi kuja kwenye maonyesho hapa, utakuta kwenye uwanja huu kulikuwa hamna hata lami, matope matupu, mavumbi matupu. Lakini tukawa tunaenda hatua kwa hatua mpaka majengo yakajengwa. Leo hatimaye leo kuna lami kama nilivyosema, majengo yameboreshwa. Ukiingia kule kwenye prefab zipo za kisasa kabisa za kiwango. Washiriki wamehamasishwa, biashara zimekuwa, mahusiano yale wafanya biashara wa nje na ndani kutokana na hamasa kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Rais. Hiyo ndio tofauti kubwa. Sasa hivi kwa mfano swala la maridhiano, watu wakipata changamoto za kibiashara serikali inakaa nao inajadili. Lakini miundombinu mbalimbali ambayo yana manufaa kwa wafanya biashara, kuwezesha biashara ipo inajengwa. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo ndio vinaleta tofauti, na ndio maana watu wanahamasika zaidi kuja kushiriki maonyesho hayo kulinganisha na huko nyuma.
Naitwa Dr. Subira Saleh Mipiko, natokea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke, idara ya dharura. Tutakuwa hapa katika maonyesho haya. Sisi kama wadau wa afya tunataka kuona kila mtu anayekuja hapa afya yake itakuwa salama. Tutakuwa tunaangalia sehemu za interest kwa sababu tuna lazima tujue kuna madhara ambayo yanaweza yakatokea, mfano kuna vurugu pale kuanzia getini panapoingia, lakini pia masuala ya kiafya kwenye vyakula, wapishi. Kwa hiyo tutakuwa na wadau wetu wa afya ambao watakuwa wanapita kila banda kuangalia usalama wa afya kwa ujumla. Lakini pia sisi kama hospitali tumejiandaa, tutakuwepo hapa na banda letu tukitoa huduma za dharura kwa kila kitakachokuwa kinatokea katika maonyesho haya. Asante.
Haya haya sasa, ule msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Ni muda wa wajasiriamali kutangaza biashara zao ili biashara iwafikie watu wengi zaidi, na biashara ni matangazo. Kwa kulitambua hilo, sasa basi uongozi wa Global Radio na Global TV umekuja na ofa bab kubwa kwako wewe mjasiriamali kutangaza biashara yako katika mitandao yetu ya kijamii ya Global TV na Global Radio kama vile YouTube, Facebook, Instagram na mengineyo.
Kwa punguzo la asilimia 20. Ofa hii bab kubwa ni kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0689338835 au fika makao makuu ya Global Publishers Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Karibu uitangazie dunia.